Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi tumesimama mahali hapa na lengo letu ni kuhakikisha kwamba elimu inapewa nafasi ya kwanza katika jamii ya Wamasai, katika jamii ya kifugaji, katika jamii ya Watanzania. Nimesema Wamasai kwa sababu ndio wengi mlioko mahali hapa, lakini kimsingi niseme kwa jamii ya wafugaji na jamii ya Watanzania. Katika zawadi yoyote unaweza ukampa mtoto ni elimu ambaye haitakaa iishe katika fahamu yake na katika akili zake. Haya tunayoyafanya yamefanywa kwa sababu ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kubadilisha nchi ya Tanzania. Kuna uwezekano mkubwa sana ndugu zangu wa kumbadilisha mtu kutoka hatua alionayo kwenda hatua nyingine kupitia elimu, na ndiyo kauli mbiu yetu kama shirika la REDO. Na kama mkurugenzi wa shirika la REDO, ndugu mgeni rasmi, tumesema huo ndio msimamo wetu na haya ndio malengo yetu. Na malengo yetu tumetoka kwenye maneno na kuingia kwenye vitendo. Leo hii tuna vijana ambao wanamaliza wako 45, na kuambia ndugu mgeni rasmi hawatakuwa sawasawa na wale vijana tu walioko nyumbani. Watakuwa na mabadiliko makubwa. Na lazima kwa mzazi yeyote ambaye hampeleki mtoto shule ndani ya wilaya ya Monduli, ndani ya mkoa wa Arusha, sidhani kama itakuwa ni busara. Ni vizuri tuweze kuwapeleka watoto shule kwa sababu huo ndio ukombozi wa kweli. Kama mnataka ukombozi, huu ndio ukombozi na hayo ndio mabadiliko ya kweli. Nitumie nafasi pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo analolifanya la kusisitiza elimu kwa jamii ya Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, ninatumia muda huu wa kwako kuweza kusisitiza kwa sababu ndugu yangu, haya ndio malengo tulionayo, kuhakikisha kwamba jamii hii inabadilika, jamii hii inaondokana. Kuna mambo mengi yanaondokana ambayo sisi mara nyingi hatuongei haya, lakini tunaongea. Leo mimi ninaongea, siogopi, kwa sababu ninachosema ninaamini kwamba itakubadilisha wewe kesho kama mwanafunzi. Nchi yetu imekuwa ikipambana na swala la umaskini, imekuwa ikipambana na swala la ujinga na maradhi. Tutapata msaada pale ambapo tutatoa kipaumbele na nafasi ya kwanza kwa elimu. Tuwape watoto elimu, watakuwa wakombozi wetu wa kesho. Yako masuala ya ukeketaji yanaendelea kwa sababu yanaendelea tena, siku hizi watu wanaficha kweli kweli. Tuache wazazi wenzangu na wazazi wangu, tuache mambo haya kwa sababu sio ya wakati wake huu. Kuna mambo ya ndoa za utotoni. Hawa vijana wazuri, ndugu mgeni rasmi, wakitoka hapa unawaona mwenyewe mzee wangu jinsi ambavyo tumewatengeneza hapa, wanameremeta, wanang'aa. Lakini si ajabu hapa anapokaa moja hapa ng'ombe zimeshaliwa. Ni laana, tunajilaani wenyewe. Waache, kwa sababu mimi nasema ndugu zangu, wafugaji wana tatizo la kupenda matokeo, wala hawataki mchakato. Ukiwaambia waende shule hataki, lakini anataka kesho aonekane ni mwandishi wa habari, anataka kesho aonekane ni daktari, anataka kesho aonekane ni mwalimu, anataka aonekane ni mbunge, anataka aonekane ni waziri fulani, lakini mchakato hataki. Ninaomba ndugu zangu, kwa kupitia kusanyiko hili la leo, Kwenye kijiji chetu cha Losimingori, wilaya ya Monduli, niseme ndugu zangu, elimu ni nafasi ya kwanza. Ni muhimu tutoe nafasi ya kwanza kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, itatusaidia. Tuache kuwaficha watoto wa kike mabomani, tusiwafiche, waache, they are so bright, watatubadilisha kesho.
Siku zote mtoto lazima alindwe mahali popote. Kwanza alindwe akili, alindwe mahali anayepita, alindwe kwanza mdomo kuongea na mazingira anayesimama. Tufanya mazingira mazuri na tujengee watoto wetu mahali mazuri sana, wao walioacha na wengine wanaokuja na mwingine anayesaliwa, maana elimu anaga mwisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.